Hii ni Yanga TV na leo nakuleta na kukukaribisha katika show za mwamba wa Wagadugu, si mwingine ni Ki Ufunguo. Baada ya utambulisho wake, wengi walifurahi kuona akisaini katika viunga vya Jangwani. Wengi walifurahi, alitambulishwa usiku wa manane, baadaye akaanza kuziendeleza show nzuri katika viunga hivi hivi vya Jangwani. Hizi ni show na magoli na foul na kila kitu ambacho Stephane Aziz Ki amekifanya kwa kuleta furaha kwa wananchi. Karibu kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha makala hii.
Farid Mussa Malik anatengeneza mpango, unakwenda kwa Salum Abubakar. Fiston Mayele anafanya setup mujarab, anakutana nayo Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Burkina Faso, anaweka mpira katika wavu. Mlinda lango Hussein Moez unamshinda, mpira unajaa kambani. Wananchi wanatakata, wananchi wanatakata. Popote pale ulipo mwananchi, jipige kifuani mara tatu, sema sisi ni wananchi, sisi tunaiwakilisha Tanzania, sisi tuko hapa kuhakikisha tunakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika.
Anaweka cross kumtafuta Mayele, wanaondosha Simba. Ni foul free kick kuelekezwa Simba. Dr. Khalid Aucho. Dakika 45 za kuhesabu zimekamilika.
Erasto Nyoni mikono usoni, bila shaka ni dua anaomba, naye madhambi ambayo ameyafanya Mzamiru Yassin kwa Ali Daucho maeneo ya hatari. Kama Yanga watakuwa na specialist wa mipira ya namna ile. Nyuma ya mpira Faisal Salum yupo na Aziz Ki na Aish Manula akijaribu kuweka ulinzi wake vyema.
Stephane Aziz Ki ni mzuri pia kupiga free kick hizi. Stephane Aziz Ki, hii ni free kick ya kigaidi sasa. Free kick haina mbambamba. Wakati anasema haina mbambamba, Aishi Manula yeye analia hii. Bonge la bao linafungwa hapa. Moja kati ya free kick bora kabisa alishawahi kufungwa na Bernard Morrison akiwa Yanga katika eneo linalofanana na hilo. Leo ni Stephane Aziz Ki. Wananchi wanachangamka kweli kweli, wananchi wanafurahi wakisawazisha bao kwa utata kweli kweli. Huu ni ukatili amefanya Stephane Aziz Ki. Aishi Manula angefika pale kwa namna gani? Tazama hii James Samuel, utata utata, bao halina mbambamba wao.
Aziz Ki nyota kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, amekuwa akimtesa Manula toka akitesa ASEC Mimosas. Hesabu nzuri.
Shaboy Khalid Aucho Mayele tena kwa Stefan Azizi. Aziz Ki Ligala Stefan Aziz Ali Hamada haelewi. Mushkila fil maidan, mushkila fil maidan. Kani Mangongo Ngala kama amedua hivi, wananchi wanakuja. Pasi hiyo Stefan Aziz akamwangalia amekaa wapi Ali Hamada, akaipeleka kule pembeni kabisa na kuandika bao la pili. Wananchi wakiwa wanatangulia, walikuwa nyuma, sasa wanarudi tena. Kisa
Akitafuta goli lake la sita msimu huu. Kapewa yeye. Sasa huwa anapiga kama anaua. Aziz Ki! Stephane Aziz Ki akiachiwa penalty ile ipige yeye, pengine katika kurudisha morali na confidence yake, lakini inapoonekana kama wenzake anamwambia usipige tena ya vile, piga tu taratibu, usipige kubwa sana. Aucho na Mayele wanamuonya, usio unapiga kwa nguvu sana, utawaumiza watu, utawaumiza wa uwanjani na walioko majumbani. Bila shaka vumbi lile job Tukaukosa, arudishiwa kwa Stephane Aziz Ki. Aziz Ki! What a goal! Sasa huyu ndio Stephane Aziz Ki tunayemjua, yule ambaye wanayanga walikuwa wanamtamani angekuja kwenye timu yao, yule ambaye alitambulishwa saa 6 za usiku, yule mwenye mashuti ya kuua watoto wa ng'ombe kwa maana ya ndama akipiga, ndio huyu. Aziz Ki yule ndio huyu. Ametoka kuonywa muda si mrefu asipige mashuti makubwa sana. Tampa tena Stephane Aziz Ki aondoke na mpira, ndicho kilichotokea, lakini ndio hivyo huwa inakuwa. Penalty anapiga yule yule, anataka kuondoka na mpira wake, ameruhusiwa na Omar Mdoe. Stephane Aziz Ki bila shaka anatuma salamu, jukwaa kuu lote limenyanyuka. Engineer Saidi Arafat Haji, nimemuona pia na Athumani Masangu ucheza mpira pia. Aziz Ki, mpira unakwenda moja kwa moja kwenye nyavu, akiusindikiza golikipa yeye mwenyewe Razak Shekimweri. Nilikwambia ule ukuta hujakaa sawa sawa, na sijui kama golikipa ameona. Alipoenda mbali akaacha gepu kubwa sana kati yake na wale walioweka ukuta. Mchezo wake wa kwanza ndani ya Manungu, goli la kwanza la mchezo wa leo analiweka yeye. Bila shaka hii ni zawadi kwa mashabiki wa Yanga, akiwatakia mkesha mwema wa mwaka mpya, kwamba haiwezekani mwaka huu uishe hivi hivi na yeye asifunge. Yanga wanatangulia. Timing ilianzia kwenye ukuta, haukuwa sawa sawa, lakini timing ya pili ni kuacha mpira ukadunda. Makocha wengi wa magolikipa wanakuambia mpira ukidunda tu karibu na kipa ni asilimia chache sana kipa anaweza kauda.
Only on Yanga TV.